Unajua watu wa mlima ndo walimweka hapo hivi, na wakati watu wa mlima walikuja wakaona Ruto ametoka side yao, ameangalia side ingine. Unajua hao ndo mataikuni na hao ndo mainvesta wakubwa sana. Walienda waka withdraw pesa zote, Ruto akaanza from the scratch. No wonder unaona Ruto anazunguka here and there aweze kulisha Wakenya, maana kama maadui wametoroka na pesa, una expect Ruto afanye nini? So mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anapitia changamoto kwanza ya uongozini.
Nani huyo?
Wale ambao wamemzingira, wale wamemzingira ni wenye hao ndo wako na pesa, ndo mabilionea, ndo matrilionea.
Wenye pesa.
Ukipata kuna viongozi hapa katika taifa la Kenya wameinvest manchi za nje, wameinvest manchi za nje huko. Kwanza ukiangalia familia ya Kenyatta imeinvest hata mpaka Amerika kule. Hata kuna nchi ndogo sana yenye familia ya Kenyatta ndo imeshikilia hiyo nchi. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, huyu rais vile aliingia hapa hivi, maadui zake vile alitaka wafanye, vile walitaka afanye hakufanya. Nikiwarudisha nyuma, tukiangalia wakati Moi alipoingia mamlakani baada ya Kenyatta hayati kukufa, Moi kina Njonjo na wenzake walitaka kumpindua Moi. Kwa sababu gani? Hakufanya vile walitaka. So kwa hivyo hiyo ndo mtindo iko katika taifa la Kenya. Hata Ruto akimaliza yake 10 mwingine aingie, bado hata awe nani, hata awe nani, lazima kama atafuata vile wanataka watamwendea wamuimpeach.
Hata wewe Oria. Sema hivyo. Sema hivyo.
So kwa hivyo vile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto hata yeye anajaribu vile awezavyo, vile ameenda China akipatiwa, akileta hiyo pesa, anataka a make sure hizi miaka 2, miaka 3 Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa katika changamoto. Tukaona Gen Z, tukaona Jenerali Ogolla akauawa, tumeona mambo na adoption, tumeona mambo na viongozi wengine wana resign, mambo changamoto zimempitia. Sembuse wewe ndo umepatiwa hii uongozi, utawezana nayo? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, malaumu nayo iko. Hii ni taifa ya Kenya. Wanasema asante ya punda ni mateke. Mkenya umpatie usimpatie bado atakuongelea. Mkenya ni yule yule, ni yule yule jana, leo na milele, lakini Yesu ndo pekee. Kwa hivyo acha niwaambie hivi, mimi kama diehard wa Ruto ninasimama hapa nikisema hivi, Ruto yeye yuko ana try vile ataweza. Ukiangalia hizi media za Kenya nyingi zote ni za mlima
Hao wazee wana
Kuja ulize swali. Niko na swali, wewe unasema wewe ulisema ni wewe ni diet wa wewe ni diet wa Ruto kabisa.
wa Ruto. Na hiyo jina uache, maana wewe si mtu wa Ruto.
Ngoja sikia my friend, kwa mpole. Nakuuliza, wewe ni diet wa Ruto kabisa. Ulipigia Ruto kura?
Okay, huyo unajua ameuliza swali na unajua sometimes kuna swali zingine hata kujibu unaachana nazo. Unasikia? Kura ni siri ya mtu, wewe kama hukumpigia shauri yako. So mimi nasimama kama msemaji wa ground wa Ruto, na lazima niongee na lazima nitetee bosi wangu, na natetea mpaka Sakaja, maana napitia changamoto pia.
kabisa. Hapo.
Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, whether you like it or not, na kama unaona wewe haumtaki Ruto, 2027 ikifika, Ruto akishachaguliwa kuwe rais, amia Uganda, Museveni atakurudisha. Amia Tanzania, Mama Suluhu atakurudisha. Utakaa tu hapa. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kwa hivyo ile vitu zenye Ruto yeye anafanya anajaribu. Nikirudi ingine, nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema ati sijui nani wacha niwaambie, Orengo yeye na Raila wametoana mbali sana. Mimi nashangaa watu wanakuja kugonganisha hapa Raila na Orengo. I'm telling my dear brothers, mtaaibika, mtaaibika tena sana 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 sana. Orengo na Raila wako kitu kimoja, ni kama mshipi na kiuno. Hiyo ndo kitu yenye iko hapo. Hii mambo ya kuja kusema sijui ati Orengo sijui nini, Orengo ako na Raila na Orengo yeye kwanza, ukiangalia Orengo wametoka na Raila mbali sana.
Orengo yeye, hata ukiangalia Orengo anamzidi Raila miaka. Orengo ni lawyer. Orengo ndio huyo hizi, ukiangalia Orengo alikuwa anapatiwa nini? Ticket. Yeye alikuwa anapatiwa. Yeye hakuwa anang'ang'ania. So kwa hivyo ile kitu yenye iko, mambo ya kutenganisha Orengo na Raila wachaneni nayo. Hiyo hamtaweza hizo vita. Hao ni marafiki wawili na wametoka chini, wamepigwa tear gas, wamepelekwa wapi?
Malizia.
So kwa hivyo mimi nasema hivi, Orengo na Raila wako pamoja kama chanda na pete.
Kuja kuja kuja. Kama hiyo deni itakuja kunufaisha sisi wananchi ama viongozi. Mimi naona, mimi kwangu deni itakuja kutunufaisha sisi wananchi. Kwani sahii unasikia nani huyu nani wa Secretary General wa KNUT ana nani Akelo no Oyo, huyu Oyo anataka walimu waajiriwe wa P1, unaona, na wana budget allocation yao. P1 hawajaajiriwa. Senior secondary school wanataka walimu hawajaajiriwa. JSS pia hawajapata walimu wa kutosha, hawajaajiriwa. So after hii budget allocation ya hii budget ya mwezi wa sita, walimu wataajiriwa, same to madaktari, same to ma nurses. So we need that money. So long as things works vizuri, sisi we don't care. Alafu kitu ya pili, kaitaka kuongelea kuhusu hiyo story ya Orengo na Raila. Orengo na Raila hapo, hao watu wako pamoja, unaona? Raila sahii ako na nyama kwa mdomo, haizi ongea, unaona? Sasa kuna watu wa kina Orengo, Sifuna, those are just games they are playing. Ruto wana attack from outside to counter check the government. Raila cannot stand upright and call out the government ati inafanya vibaya ama vizuri. Is upon ukiona Sifuna anaongea ama Babu ama Orengo ama Nyong'o, hiyo ni Raila anaongea. They are just Raila for a moment ako na nyama kwa mdomo, huwezi ongea at the same time unakula. Unaona? So hiyo story ya Orengo na Raila, they are sailing in the same boat. Na hiyo story ya billion 600 billion kukopeshwa from China, mi naona itafanya kazi. Itafanya kazi. Sasa hii kusema tu kweli, unapata sio kwa ubaya. Kama ulifanya education, uta bear with me. Unapata Mount Kenya walimu wako 20, walimu wa P1 wako 2020, 2019 and below washachukuliwa wote. Sehemu zingine unapata mwalimu aligraduate 2009, P1 teacher bado ako nje. There are a lot of imbalance kwa hiyo docket ya education ya TSC. Sasa for us to absorb all these people at once, we need more funds. After hii budget allocation, acha Ruto akope pesa atulete hao walimu wa P1 teachers wenye wale mwingine ako 45 years. Kuna time niliendanga kupeleka jamaa wangu interview ya TSC hii yenye ilipita. Niona mama ako 52 years. 52 years bado ako nje, hajapata kazi ya TSC. Mtoto mwenye alifunza akiwa class 2 ashapata kazi ya TSC. Unaona? Mtoto wake ni mwalimu wa TSC na yeye mwenyewe ako 45 years, mwingine 45 to 50 years hawajaajiriwa. Unaona? Huyu jamaa called the lady called Nancy Macharia did a very bad job. Again, Central Kenya 2020 and below washachukuliwa wote. Some other parts of the country unapata mtu wa 29 bado ako nje, mtu wa 28 P1 teacher bado ako nje, mtu anaenda kuzeeka na hajapata mshahara ya mwezi moja. Unaona? Mimi naona hii story yenye wakina Oyo wana push P1 teachers wote wachukuliwe, hata kama Ruto itachukua Ruto akope, acha akope, ajiri hao walimu, hata kama wanafanya for one year waende retirement ni sawa, hata wafanye hiyo kazi. Jaksi, Jaksi, Jaksi kuja haraka.
Bwenyenye. Kwanza kabisa Ruto ameendea deni ya kutengeneza Kenya, lakini hii deni ni mimi na wewe tutalipa, na tunalipa ile kitu tunaona. Sasa kuna ndugu zetu wako opposition, nasikia wanaendelea kupanga nini wataongea kuhusu hii deni, hawajaongea. Ndio sababu unaona wenzetu hapa hawajaigusia hiyo mambo ya deni.
Mimi nataka niwahakikishie kuwa hakuna rais hii Kenya atafanya bila deni. Hata akuje nani, hakuna rais atafanya bila deni, bila kukopa, hata kama ni USA, Russia, wapi. Mimi nataka nimwambie rais, umeenda China kuchukua ma investors wakuja wasaidie watu hapa Kenya. Na wewe kama uoni hiyo deni itafanya nini, kaa vile ulivyotulia, ujionee ni nini hii deni itafanya. Saa hii wamesema kuna barabara zitafunguliwa na hao mainvestor wa China, na ni vijana wetu hapa tu wataandikwa hiyo kazi, hata kama sio wewe. So anza kutafuta mapema venye utapata hiyo opportunity uandikwe kazi, sio kukaakaa hapa tu na ng'ethia ng'ethia hapa tu. Ruto ameenda China ili wewe Mkenya muinvestor akuje Kenya upate kazi, sio kuwa hapa kila siku unasema Ruto ameenda kuleta deni akule. Utakufa tu ukiwa hapa my friend, na watu wakifanya kazi. Saa hii angalia Talanta Stadium, daytime watu 2000 wanafanya, na ni vijana tu, hakuna wazee. Usiku 1300 people. Wewe uko hapa unasema Ruto must go. Stupid, use common sense. Saa hii hii barabara ya kutoka Nairobi Nakuru si kwenda wapi, inakuja kutengenezwa, ni vijana wataandikwa hiyo kazi.
Barabara SGR.
Wewe uko hapa unasema Ruto must go.
SGR.
Hata kama ni SGR ni vijana wataandikwa. Uko hapo unasema Ruto must go. Bwana vijana, it is high time use common sense. Mjue nini inaendelea hii Kenya. Hakuna yule mtu atakuja kukutafuta mahali akwambie kazi ndio hii. Toka hapa mahali muko, enda mtafute kazi. Kazi yenu sio Ruto must go. Hiyo ni upuzi ambayo imepitwa na wakati. Mada ya pili, mwingine anatuuliza Ruto na Raila na wale wengine eti nani wako na sura ya Kenya? Wewe uoni?
Malizia. 1 minute.
Speaker, time ijaisha.
Malizia dakika 4. Malizia dakika 1 minute. Ongea.
Mimi nataka niambie wa Kenya, sura ya Kenya ni watu wawili tu, Mheshimiwa Rais na Raila Amolo Odinga. Hao wengine ni hot air. Sababu huwezi tuambie watu ambao wanatuuzia ukabila, wanatuuzia uoga, hawana agenda. Agenda yao tu ni kutoa Ruto kutoka hapo. Kama unataka kutoa Ruto, kuja na agenda. Usikuje tu kusema Ruto must go sababu unasukumwa. Mimi nataka niambie vijana, na leo ninaamua kuongea na vijana. Tusikubali kutumiwa eti Ruto must go.
Sawa serikali.
Ukiambiwa Ruto must go, fikiria ni nini unasema. So sura ya Kenya ni watu wawili, ni Mheshimiwa Ruto na Raila Amolo Odinga.
Sawa.
Hao wengine wajipange, wangoje wakati wao. Asante sana.
Ruto, Ruto, Ruto. Yaani hawaoni. Unajua unaweza fikiria mtu anaona na kumbe mtu ni kipofu. Hey, ukitaka kujua haoni, fanya hivi kabisa utaona huyu mtu ni kipofu. Sasa kuna watu ambao wanasema Ruto anafanya kazi, hao watu ni vipofu. Hao watu hawaoni. Kwa hivyo tuwasamehe. Hawana macho, hawaoni. Mimi wacha niingie kwa mada direct ile ya kusema kwamba Ruto wameenda kuchukua pesa China. Nyinyi mnajua kwamba zile pesa ambazo Ruto ameenda kukopa kule sio pesa ambazo atakuja kusaidia hii Kenya. Ni pesa ambazo anataka kuweka kwa ajili ya kampeni, akuja tena kuwanunua tena. So wewe unakubali mtu aende akope pesa juu yako tena akuja akupee hiyo pesa kununue. My friend, alafu unakuja hapo unasema kwamba Ruto ameenda China kuleta pesa ya kufanya kazi. Eh? My friend, mimi nimeambia kwamba hata usikubalingi uwe na mwisho kila wakati. My friend. Kwani wewe ndio umeambia tu uwe mwisho kila wakati? Si kila ng'ang'ana tena hata uwe namba moja. Sasa wale ambao wanasupport Ruto ni wale watu wamezoea namba mwisho mwisho. Yaani hawaoni. Hao watu hawana maono na hawana idea. Hawana idea. Eh? Na alafu sasa nataka kuuliza swali. Kama hii pesa wewe unataka kulipa, Hii pesa imekusaidia. Alafu sasa unakuja kusema hii pesa tutakuja kulipa. Mimi najua pesa kama angekuja kula akuje aambie Wakenya pangeni laini. Kila mtu apate yake yake, yake yake, yake yake. Eh? Sasa hapo ndio unaweza sema kwamba niko na deni ya huku. Lakini mtu anaenda anachota pesa anapeleka Sugoi, alafu wewe unasema ya kwamba Ruto ameenda kwa kazi ya kufanya kazi. My friend, mimi nataka kusema kwamba mimi sioni idea yoyote pale. Na hii wa Kenya mtaendelea kuumia zaidi. Na nataka kuuliza kwamba hizi pesa ambazo Ruto anaibia watu kwa mifuko zao kila wakati. Wafanyikazi wanakata pesa kila wakati, kila wakati pesa za nyumba. Na uliambia kwamba hii pesa usipopewa nyumba utarudishiwa pesa zako. Unajua mahali utadai pesa zako. Na tena wenye wanakuja kuongea hapa ni wale wanafanya kazi. Afadhali mimi hata sifanyi kazi. Wanakatwa pesa kila mwezi, kila mwezi pesa ya nyumba. Eh? Na hii pesa amekwambia kwamba usipopewa nyumba utarudishiwa pesa zako. Eh? Sasa tena aenda aongezee pesa zingine za kukopa China, tena aongezee mzigo kwako. My friend, wa Kenya yenyewe kweli, wa Kenya kweli nawahurumia. Nahurumia wa Kenya. Na ukiangalia mahali Kenya iko mahali pabaya. Wacha nimalizane na hiyo, niingie kwa hii ya sura ya Kenya. Kuna Raila Amolo Odinga wameungana na Ruto. Na Kenya mnajua kwamba ni kabila ngapi? Ni 42 ama ni ngapi? Wasomi mnisaidie.
Tuko zaidi ya 40.
Iko zaidi ya 42 kabila, si ndio? Alafu sasa kabila mbili zimeungana. Eh? Raila na Ruto, hiyo ni Wanandi na Wajaluo. Eh?
Nyinyi Waluya.
Kwa sababu Raila ni sura ya Wajaluo. Eh? Alafu Ruto ni sura ya Wanandi.
Ah, kwa kabila kusengenya huko hakuna kitu nasema hapa.
Eh? Sasa nataka niwaambie kwamba alafu hao wengine, kuwa mpole my friend, kuwa mpole, kuwa mpole.
Mimi kwanza mnasengenya. Bibi yako kosa kukutoka hapa. Oh, kulikuwa pole
Wewe kuwa mpole. Kuwa mpole my friend, kuwa mpole my friend. Wewe uko kwa serikali, kula pole pole.
Serikali.
Toa tumbo.
Serikali mama yako.
Nataka kuambia
Wewe
kwamba wale wengine kuna sura zingine zote. Sababu ukiangalia kila sura iko pale.
Tunataka haki na ukweli. Wewe huyu mzee ako na wivu.
Ukiangalia kutoka Western watu wako pale.
Kwanza inadwa pesa.
Eh? Kwa hiyo genge nyingine. Ukiangalia Wakisii wako pale. Ukiangalia kila kona. Alafu sasa muniambie kama utakuwa na akili mzuri unakuja kusema hapa Raila na Ruto ni sura ya Kenya. Sura ya Kenya ni wale wengine. Na mimi nataka kuambia kwamba mpende msipende, msipende msipende, Raila na Ruto chuma chao kiko mashakani. Wako na shida kubwa kabisa, kwa sababu hizi kabila zingine zote tumeungana, tunataka tung'ang'ane, tutoe mtu, atoe huyu mtu kwa kiti, huyu mtu aende Sugoi. So mimi kitu ambacho naomba Raila Amolo Odinga, kuna ng'ombe mwingine ama kuna mtu mwingine ama unaweza chukua ng'ombe unaenda kuuza sokoni. Eh? Hii ng'ombe inakatalia na kila mtu. Hii ng'ombe hakuna mnunuzi ananunua hii ng'ombe. Wewe unang'ang'ana nayo tu, unaendelea kupiga bei, unaendelea kupiga bei, unaendelea kupiga bei. Wewe ujue kama wewe ndio unajimaliza.
Kali vizuri sana. Saa hii Mr. Huyu jamaa anajiita Mr. Ruto ameenda China, ati anaenda kuchukua pesa. Wakati anaenda kuchukua pesa, hii pesa tutaona inaenda wapi? Nataka niulize kila Mkenya, ni siku gani Mchina atakuja pia sisi kukopa deni hapa? Ni siku gani United States of America watakuja kukopa Kenya pesa? Siku gani Dubai pia itakuja kukopa pesa hapa? Tukijiuliza hayo maswali, tutakuwa tunasonga mbele kama nchi. Kuna pesa ambayo walisema wanakopa kwa sababu ya toll carriage ya kuweka from Mombasa to Nairobi. Hiyo toll carriage tumeionea kwa Viusasa, hakuna kabisa. Kuna hii barabara ya expressway, nataka kurudia kuiongelea ya kwamba ilijengwa. Hakuna siku hiyo barabara ilienda kwa maskini. Hakuna siku hiyo barabara ilienda Kayole. Hakuna hiyo siku hiyo barabara kwenda Mathare, kuenda Dandora. Hakuna siku hiyo barabara ilijengwa ikaenda Westlands kwa matajiri, kwa sababu ya vitu ambazo wanafanya wakipeleka JKIA. Hiyo barabara hata ingekuwa vizuri ingepelekwa wapi?
Ingetoka JKIA iende wapi? Iende Kenyatta National Hospital. Ambulance ikipita hapo inaenda direct kwa sababu ya kuokoa Wakenya wenzetu, lakini hakuna barabara yote ilipita hapo. Leo hii ukigongwa na gari pale town, leo hii ukigongwa na gari pale town utakaa sana wanawa, uta have excess bleeding na hakuna mtu atakutetea, hakuna ambulance itasonga hapo kwa sababu ya kukuokoa. Kitu ambayo nataka kuambia Wakenya, tuwajue ya kwamba sisi wenyewe ndio tunaenda kuokoa hii Kenya, sio viongozi ambao tuko nao kwa sababu ya kuweka matumbo yao mbele, kwa sababu ya kuweka ulafi mbele. Shida ambayo tuko nayo kama Kenya, shida ni mbili peke yake. Shida ya kwanza ni umaskini, shida ya pili ni ukabila. Tukiweza kupiga ukabila chini na tupige umaskini chini, hakuna siku tutaenda kuhangaika. Corruption iko among. Asante sana honorable member. Sasa wajamaa, ukabila na umaskini ndio kitu ambayo sasa hivi tunapigania. Ukiona mtu yeyote ambaye anakuja kusema piga mwenzako, Mluya apigane na Mjaluo, haifai. Nasikia hiyo pesa ambayo wameendea China, nikimalizia, nasikia hiyo pesa ambayo wameendea China, wanataka kujenga street toll carriage ya kutoka Nairobi to Eldoret. Hiyo barabara haitajengwa. Tutaambiwa itajengwa baada ya 2027. Si mnajua mambo yake? Na haitajengwa. Kuna nasikia sijui SGR inatoka Naivasha kwenda wapi? Kwenda Malaba. There is nothing like that. Saa hizi tunataka mtu ambaye anatetea Mkenya, mtu ambaye anatetea kila mtu ambaye tutasimama na yeye. Asante sana honorable members, mkabarikiwe na 2027 tusisahau kufinya hiyo kitu. Si mnajua hiyo kitu? Mshike ID na tutasema asante sana.
Coming senator wa 2027, kwa sababu mwenye naenda kucompete naye naona kidedemea afiki. So Mr. Speaker, nataka kusema hivi, member amekuja hapa amesema ya kwamba William Ruto ameenda China kukopa pesa ya kujenga Kenya. Mimi nataka kuuliza hivi, hapa 2024 William Samoei Ruto alikopa 40 billion wakashare na Raila Amolo Odinga nusu nusu. Then wewe unakuja hapa unasema yenye William Samoei Ruto ameenda kukopa sahi China eti inakuja kutufaidi sisi kama wajenga wa Kenya. Pumbavu wewe. So nataka kusema hivi, sisi kama Wakenya, kwanza sisi kama vijana tusiongelee William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Oburu na hao watu wengine. Hao watu already washatengeneza maisha yao. Sisi tuangalie venye tunaweza tengeneza yetu. Wewe unasema mambo ya China, hujui hata siku yenye utawahi kanyaga China. Unasikia? Unasema mambo ya Amerika, hujui hata siku yenye utawahi kanyaga Amerika. Nataka kuambia Orengo, James Orengo, gavana wangu, saa hii wewe pia miaka yako imeenda, miaka yako imeenda, na wewe ndio gavana yangu ya Siaya. So hata wewe kama huwezi tupea development Siaya County, na hata wewe ukakanyaga tu polepole, utakanyaga tu polepole. Sisi tunataka development, hatutaki kuona eti mtu alipigania Kenya. Hata baba yangu alipigania Kenya bwana, mwacha ujinga. Eti heshimu Raila alipigania Kenya. Kwani wakina Matiba wako wapi? Wakina Julius Nyerere wako wapi? Hao watu pia walipigania Kenya. So tukianza kuhesabu watu walipigania Kenya ni wengi sana. Hamutanyonya damu yetu eti mulipigania Kenya, si mukule hiyo Kenya. Sisi tunataka development kwa nchi yetu ya Kenya. Mumenyonya nchi yetu, mavijana wana kazi, watu wanaumia. So William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga 2027 wanaenda nyumbani. Hakuna mambo ya sura mpya ya Kenya. Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa munaenda nyumbani.
President.
Mimi naambia for free. Bana, usilazimishe wewe kama unajua tu vizuri huyu mke wangu hawezi zaa. Wacha kulazimisha mke wako kuzaa, oa mwingine. Matiang'i ametoka Amerika. Watu wanaongea kila mahali Matiang'i president 2027. Huyu Matiang'i mwenyewe amejificha kwa bedroom, mtu muoga sana. Hawezi hata kukuja seme hata yeye sasa ko ready juu Wakenya wanamtaka. Hatutaki coward people. Matiang'i, Kalonzo, Eugene Wamalwa na hizo magunia zote home.
Tupatie.
Tunataka watu wenye wako serious.
Kama nani?
Kama Natembeya. Yeah.
Kama Natembeya ndio mwanaume ashatoka anamenyana na hao watu. Tunataka watu sio kawaida. Mtu anamenyana na Ruto hivi, mtu anamenyana na Farouk Kibet hivi. Tunataka watu kama hao. Wanaume ni wako hapa na wanaogopa mtu kama Farouk Kibet, wanaogopa mtu kama Ruto. Sasa what are those? Farouk Kibet akikupiga kofi wewe pia mpige. Watu waende draw. Kwani mnaogopa nini bwana? So nataka kusema hivi, muache kubebelezana na hao watu. 2027 tunataka new change. Kama Natembeya atakuja, tunataka Natembeya atengeneze line, aende gavana bado 2027, then 2032 achukue president. Kama hao watu wanacheza, hatutaki wazee, hatutaki maslay queen. Tulipewa mingine hapa women rep, hakuna hata kitu anafanya, eti ni girlfriend wa chama. Esther Passaris hakuna kitu anafanya. Millicent Omanga kuzungusha tu matako kwa TikTok. Hao ndio watu wanakula pesa yetu. Eh? Sabina Chege kuzungusha matako kwa TikTok. Kwani mnadhani ndio tunafurahia kuona hizo matako zenu? Sisi tuko njaa. Karen Nyamu, mwambie tu yeye ikifika tu mambo ya kuimpeach mtu ndiye anazungusha matako hapo na anazungushia Nuru pia matako. Hatutaki ujinga. 2027 hao watu wote wanaenda nyumbani. Wanaenda nyumbani. Ukiona watu wa Kabondo Kasipul pia wanateseka. Hivyo bara fanyi kazi. So kama hivyo bara fanyi kazi, tunaleta kijana mdogo mwenye ako energetic anaweza fanya kazi. Wycliffe Opiyo, woja puonji huyo pia tutaleta. Tunataka mavijana. So hivyo bara pia ataenda nyumbani. Yeye ni dikteta. Yeye afanyi kazi ya peani basari, ajengi barabara, ajengi mashule. Tutaleta Wycliffe Opiyo. Ndio mtu atachukua hapo.
Asante, asante.
Hatutaki watu wanatu dictate kwa hii nchi yetu ya Kenya. Sakaja pia mambo ya drainage hataki kucontrol. Nyumba maji zinaenda na vitu za watu, inda wea na manguo. Sakaja kwa hapa anakula pesa za county. Then mtu anakuja hapa anasema yeye ni diehard wa Sakaja. Sakaja hata kupei kazi.
Hata nani aliandikwa kwa bedroom ati mami.
Tunataka hao watu wenye wanaweza badilisha maisha yetu. Usikuja hapa una please na una praise mambo ya wanasiasa na kusaidi.
Tulikuwa kwa Sonko, tulioshwa. Kwanza hao wajipange sawa sawa, pesa yao itaenda.
So nikimalizia nataka kusema hivi. Mtu yeyote mwenye alitoa Mike Sonko, mtu yeyote alitoa Mike Sonko kwa uongozi, huyo mtu ajue tu 2027 tutalazimisha Mike Sonko na kiti yoyote.
Hapana, tukosane leo, kama tukosane leo, tukosane leo,
Mike Sonko anasaidia watu. Mike Sonko anasaidia mavijana. Mike Sonko anasaidia watoto kama ule mtoto mwenye baba yake aliuliwa. Mike Sonko alimsaidia.
kipindi ngumu imesemwa, tukosane leo.
Then watu kama hao ndio watu usiku bwana nyamaza. Then watu kama hao ndio wataki eti wakue kwa hii serikali. Tunaambia Mike Sonko 2027 kuja tupambane na matakataka.
Mike Sonko, Mike Sonko, Mike, kwanza uko na deni yangu 145,000 wakati ya 10-10.
Mike Sonko akuje. Tunataka Mike Sonko. Ngoja ya deni. Tunataka kijana mdogo. So tunaambia Mike Sonko 2027 kuja kwa ballot. Sisi hatutaki kujua unakuja kwa urengo gani, unakuja kuvai kiti gani. Tutakupea kiti yoyote yenye utavai, kwa sababu hao wazee watujali. Hii bunge imekufania ODM. Hakuna mwenye ODM imewasaidia hapa. Wakina Junet wanaiba tu pesa, hawafanyi kazi. So tunataka watu wenye wanaweza badilisha maisha ya vijana wote.
Okoro
Mavijana wamechoka, wako depressed, wako na stress. Asante sana Mr. Speaker.
hapa wewe hawata una kazi,
Usiku wenzako wenzako ngano. Wenzako ngano.
tunipige nipige
Ah bwana. Usiku bwana wenzako ngano bwana.
Mpatie ongea toke. Mpatie ongea toke.
Ipamenikecho ubiro regional Savana ubiro
Unataka mwingine akupiga shiko.